Swalakuu Jumanne leo ambapo kuna mahojiano niliona leo asubuhi, Munai, ambapo kuna mtaalamu mmoja mwanamke tu alizua mdahalo kwamba nyakati za siku hizi kama sisi wa Afrika kwa ujumla, unapomwelimisha mtoto wako ni kama unajiwekea bima.
Yes.
Unaelewa kwamba wewe siku za uzeeni, siku zako za baadaye, mtoto atakuja kukuinua, yaani utaishi maisha afadhali.
Kukusaidia, yes. Yaani atalipa.
Nasema kwamba kinyume na wazungu ambao by the way mtoto akifika miaka 18 yeye aende zake, akiamua kwenda kuishi Africa for his or her 80 years, afike 80 years ni sawa. Lakini sisi wa Afrika pale tuko na majukumu mengi sana. Mzazi anakupeleka shule, anajua wewe ndio security yake.
Wewe ndio kila kitu.
Wewe ndio kila kitu, wewe ndio security yake.
Hata unangi tena ule mtoto ambaye tena anasoma vizuri unapata ndio anapendwa, wanajua huyu.
Huyu ndio ataamua hii familia, atainua hii familia.
Kiafrika by the way hivyo ndio iko tena mpaka
So kuna wengine, there's another school of thought ambao sasa hao wanasema kwamba hiyo haifai kuwa hivyo. Kwamba wewe ukimwelimisha mtoto, mwelimishe mtoto kwa sababu unataka ajienue na ajichanue na ajiweze mwenyewe.
Ndio ajiinue, ajiweze na akulinde.
Basi ati
Akulinde Tina, hiyo ni kitu iko. Wewe mwenyewe unazeeka Tina, kuna pale mpaka umejikunja mpaka karibu kuguza chini. Hapo sasa ndio anafaa sasa mtoto pia tena anaingia kama yeye. Lakini sasa tena wasomesha tu waende. Ni ya kazi gani?
Na wengi wanasema kwamba barani Afrika, Munai, kwamba hiyo kitu ndio imeumiza vijana wengi hawaendelei. Imefanya vijana wengi maisha yao tu ni ile ile kwa sababu yeye alipata kazi, lakini sasa unapata watu wote wanamtegemea katika familia. Mandugu, ma cousins, manani, hata wengine hata hajui. So kwa kweli nasema kwamba mfumo unafaa uchange, mila na desturi sasa tugeuze kabisa, Munai.
Ah, hiyo ni ngumu.
That's what they're saying.
Hiyo ni ngumu Tina, hata sasa siku hizi family meetings unaona tena wale wana pesa.
Ndio wako na usemi pale.
Yes, wale hawana pesa.
Wewe kama huna unanyamaza tu wewe, kama wakati wa kuweka sign wewe ni sign unaweka tu.
Ah, unasikia mpaka pale unapewa kazi za ujinga Tina, na wewe si ati ni mbochi wao hapo. Wewe Munai ndio mtawasha moto na bibi yako atashughulikia maji sababu hamuna kitu.
Bibi yako atakatakata salad.
Mambo ya chakula, mboga, hiyo hiyo.
Hebu tupe maoni yako kwa 2106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200730 ama 0733 330015. Je, wewe kama Mwafrika, do you think tumekuwa tukifanya hali mambo tofauti, ndugu yangu? Do you think tumekuwa tukifanya mambo ambayo haifai? Kwamba wewe unamsaidia wazazi wako. Je, is it tunastahili tuendeleze hivyo ama kuna vile sasa tuwaseme hapana?
Hata Hata mambo la kuendeleza system ndio hiyo Tina.
System ndio hiyo.
Hiyo ndio system. Somesha mtu wako vizuri, mshughulikie, mpeleke shule mzuri, atarudisha mkono.
Ukijua kwamba na ajue vizuri sana kwamba Yes, ajue kwamba wewe yeye ndio future yako.
Juu sasa tena hata wewe ukiweza kupeleka mtoto shule, serikali inakushika.
Ni kweli itakushika.
Serikali ikipea mtoto pesa asome.
Serikali itakushika Munai, jamii itakusuta, itakuongea vibaya. So hata mara nyingi ni pressure tu, yani mtoto lazima asome kwa sababu utasema kwamba unajua watoto wa chini hata hawajasoma, hawajaenda shule. Watoto wa MunaiGeneral they are illiterate.
Yaani wangu ndio umechagua hivyo useme hivyo.
Hata wangu nimesema pia hawajasoma.
Eh, wangu ndio umeweka kwanza MunaiGeneral ni usingechagua hata Jared.
Illiterate na hawajasoma ni sawa tu, Munai. Ni vile moja ni Kiswahili ni Kizungu.
Hapana, illiteracy. Unacheki Tina? Saa hii hata shule Tina umepita vizuri mtoto utapelekwa university ya serikali Alafu utalipa.
Illiteracy. Wewe umesoma wapi?
Nani mimi?
Eh.
Wewe nimesoma Tina, nimesoma sana by the way.
Yes.
Utalipa pia serikali.
Yes.
Kwa hivyo kwa nini mzazi Tina akusomeshe alafu baadaye mzazi anateseka, watoto wanapeleka marenji wapi wapi? Inafaa kwanza hata washikwe siku hizi. Yaani Tina ati unaishi vizuri Tina na mzazi wako anakaa vibaya pahali.
Mzazi anahangaika kweli kweli.
Inafaa ushikwe ufungwe miaka 10. Umesomeshwa hapo na kula pesa peke yako.
Urudishe pesa.
Eh, ulipe.
Ulipe by the way.
Si ndio?
Lakini sasa hivi kuna baadhi ya Waafrika wamesema wanaanza kujitokeza, Munai. Wanataka kuishi maisha ya wazungu. Wanakataa hiyo maisha ya kuwasaidia wazazi. Kwamba ukielimisha mtoto, elimisha mtoto kwa sababu ni responsibility yako, lakini si ati lazima unajiwekea bima ya siku za usoni.
Yes.
Wanakataa.
Hawa kwende.
Radio Citizen.